Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Mungu akubariki sana. Tunapokuwa tunafikia kwenye misho ya mwaka 2018, Mungu amenipa nafasi tena hii ili niweze kuzungumza na wewe mambo machache yatakayoweza kutusaidia kwa ajili ya kuingia mwaka 2019. Kwa wale ambao tumeendelea kufuatilia mafundisho haya, Mungu wetu amekuwa mwema. Unaweza ukaenda kwenye YouTube ukasubscribe akaunti yetu, ukaandika tu Japhet Magoti, utapata mafundisho mengi ambayo Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili yako. Leo tena nakuletea jambo lingine litakaloweza kutusaidia kwa mwaka 2019. Jambo lenyewe ni hili: jifunze kusamehe na kusahau unapoingia mwaka 2019. Jifunze kusamehe na kusahau. Hakuna kitu kigumu duniani kama kusamehe. Watu wengi sana wamekwama kwenye kusamehe. Hebu nikuulize swali rafiki yangu, kama Mungu asingalikusamehe wewe mwaka 2018, maisha yako yangekuwaje? Kama Mungu asingekusamehe wewe 2018, ungekuwa wapi hata sasa? Mahali fulani kuna wanakwaya wanaimba hivi: kama Bwana angalihesabu makosa yetu, nani angesimama? Nataka nikutie moyo masaa haya. Ninajua ya kwamba mwaka huu 2018 kuna watu wengi sana wamekukosea. Kuna watu ambao wamekudhulumu pesa zako. Kuna watu ambao walijaribu kuingilia hata ndoa yako. Kuna watu ambao walijaribu hata kuvuruga biashara zako. Kuna watu ambao walijaribu kuvuruga watoto wako. Kuna watu walikuchafua. Hata sasa kuna baadhi ya watu mnanisikiliza, mioyo yenu imejawa na huzuni kubwa kwa sababu ya watu fulani ambao wamekuvuruga. Mpendwa, naomba unisikilize vizuri, kwa sababu Mungu tu amekulinda na Mungu amekusamehe wewe, hata unafunga mwaka 2018, nawe pia jifunze kusamehe. Samehe pia sahau. Samehe na kusahau. Kwa nini? Maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu cha Waebrania 12 na ule mstari wa 14. Maandiko yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Maandiko yanasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Rafiki yangu sikiliza, ukitaka kuwa na mwaka wenye amani, samehe waliokukwaza 2018. Ukitaka kuwa na mwaka uliojaa furaha kubwa, samehe. Usikubali kuingia mwaka ukiwa na huzuni moyoni mwako. Usikubali kuanza mwaka ukiwa umeumizwa moyoni mwako. Samehe. Rafiki yangu, Yesu anatusamehe na ndio maana tuko hai. Kwa nini? Hakuna mkamilifu chini ya jua. Hata wewe unamkosea mtu mwingine. Kama wewe unakosea, kwa nini wewe ukikosewa hutaki kusamehe? Jifunze kusamehe. Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, kuna nguvu kwenye kusamehe. Kuna nguvu kwenye kusamehe. Kuna baraka kwenye kusamehe. Rafiki yangu, naomba nikutie moyo masaa haya. Ninajua imekuumiza sana uliofanyiwa, lakini samehe. Mwambie Mungu, maadamu umeniwezesha kuingia mwaka 2019, yote nimeyaweka mikononi mwako. Rafiki yangu, naomba nikwambie jambo hili, mtetezi wako yuko hai. Mpango alionao Mungu juu yako ni mkubwa kuliko mipango walionayo wanadamu juu yako. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, usipojua kusamehe sasa hivi utawaza kulipa kisasi. Usipojua kusamehe sasa hivi utajikuta unakuwa na chuki ambazo hazina msingi. Samehe. Yesu aliwasamehe hata waliomchoma. Yesu akamwambia Mungu Baba, uwasamehe watu hawa, hawajui walitendalo. Nataka nikutie moyo na wewe. Usipojua kusamehe, na wewe utakuwa hujui unalolitenda.
Ila ukijua kusamehe, wao hawatajua wanalolitenda, bali wewe utajua ulitendalo. Rafiki yangu sikiliza, maadamu Yesu wako yuko hai, ushindi wako ni hakika. Maadamu Mungu wako anakupenda, hakuna kikwazo cha mafanikio yako. Watu wamekudhurumu, watu wamekuingiza hasara, watu wamekuvuruga, umelia, umehuzunika. Samehe mpendwa, samehe. Na the more unavyosamehe ndivyo unavyokaribia msalaba wa Yesu. Samehe, msifu Mungu, samehe. Mwaka 2019 ukawe ni mwaka wako wa amani, ukawe ni mwaka wako wa baraka. Msamehe mme wako, msamehe wewe mama, msamehe mme wako. Wewe baba, msamehe mke wako. Sameheni watoto wenu, sameheni ndugu zenu, msameane ili tuendelee kuwa na umoja wa Kristo. Roho Mtakatifu anakaa kwa watu wenye msamaha. Baraka za Mungu zinakaa kwa watu wenye msamaha. Wanaosamehe wanaishi maisha marefu. Msamaha ni tiba ya moyo wako. Mungu akubariki sana unapochukua hatua ya kuanza mwaka 2019 ukiwa hauna jambo lolote moyoni mwako linalokutesa. Mafanikio ambayo Mungu amekuandalia ni makubwa kuliko changamoto unazozipitia leo. Mungu akubariki sana unapochukua hatua ya kusamehe. Mungu akutendee mema unaposamehe. Wewe samehe tu, hata kama hataki kupokea msamaha wako, wewe samehe. Mungu akubariki sana.